Mambo vipi Tanzania? Mambo vipi wewe mtazamaji wa Kaskazinimix? Karibu sana kwenye makala ambayo kila siku na kila wakati muda kama huu hatuchoki kukukumbusha kupitia makala. Na leo kwenye makala uko na mimi msomaji wako si mwingine nafahamika kama Mo Dizo. Lakini kwa wale ambao ndio kwa mara ya kwanza leo wamepata nafasi ya kujiunga kwenye akaunti yetu ya YouTube channel kama Kaskazinimix, karibu sana wewe ambaye ushazoea kufuatilia makala yetu, endelea kubaki hapa hapa sababu tunakujali na kukuthamini. Na leo kwenye makala yetu ambayo yanaletwa kwako kupitia kituo bora cha matangazo si kingine ni Kaskazini Online TV na kusogezwa kwako na sauti hii ya Mo Dizo. Karibu. Na leo kwenye makala yetu tutazungumzia viumbe ambavyo ni hatari kwenye maisha ya mwanadamu. Sasa basi, kwa imani yangu nina imani hata wewe unayetazama Kaskazinimix, utakapoulizwa ni viumbe gani hatari kwenye maisha ya mwanadamu, kwa haraka haraka zaidi lazima utasema simba, nyati, faru na chui. Nina imani majina haya ya viumbe kwa upande wako utahisi ndio viumbe hatari kwenye dunia hii kwenye maisha ya mwanadamu, lakini sivyo. Nahisi tunamfahamu kiumbe mbu ambaye ndio hatari mkubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Mbu ni mdogo kiumbo, mbu ni mdogo kwa sauti, lakini mbu anaeneza ugonjwa mkubwa sana wa malaria kwenye maisha ya mwanadamu, ugonjwa ambao kila mwaka unaondoa zaidi ya watu milioni 2 mpaka milioni 3. Vile vile mbu hueneza pia homa ya manjano, hueneza homa ya king popo, hueneza pia homa ya mto Nile. Vile vile mbu ni kiumbe ambaye hueneza malaria kwa kasi kubwa sana barani Afrika, Asia na Amerika ya Kusini. Tunaambiwa basi mbu husababisha vifo zaidi ya milioni 2 hadi milioni 3 kwa mwaka katika nchi hizi ambazo nimekutajia. Takriban dunia nzima umuogopa kiumbe huyu mbu. Tukutakie usikilizaji mwema na utazamaji mwema wa Kaskazinimix. Makala haya yamekujia na kutiwa sauti na mimi mwenyewe Mo Dizo. Tunakutaka wewe ambaye kwa mara ya kwanza leo umepata fursa ya kupitia akaunti yetu hii au TV yetu hii ya Kaskazinimix, usichoke, sababu tuna vitu vizuri vya kukufikishia wewe. Update zote za mastaa wa town ndani na nje ya Dar es Salaam unazipata kupitia Kaskazinimix. Lakini vile vile unaweza ukatuachia comment yako hapa chini, tuambie ukitona malaria pamoja na homa ya manjano ni homa gani nyingine ambayo mbu husababisha. Achia comment yako hapo chini. Tuna imani kwamba mbu anaeneza maradhi mengi sana, ni kiumbe ambaye anaeneza maradhi mengi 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 kwa wakati mmoja. Tunakupa fursa wewe mtazamaji wa Kaskazini Online TV, tukumbushe hapa chini, tuambie ukitoa homa malaria na manjano ni homa gani nyingine ambayo kiumbe mbu husababisha. Mimi ni Mo Dizo kutoka Kaskazini Online TV. Usiache kusubscribe account yetu hii au tufuate Instagram na Twitter pamoja na Facebook. Tunatumia @Kaskazinimix. Nje.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa kama hizi, endelea kusubscribe katika akaunti zetu. Instagram tunatumia Kaskazinimix, Facebook tunatumia Kaskazinimix, Twitter Kaskazinimix. Usisahau kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepe ba.